Samehe tu na tukae pamoja.
Sasa Oscar, huyu anajaribu kufanya nini?
So Ivy ako na bwana mwingine. I can take care of your kids.
Oscar,
So kwa naomba akikubali like tuishi pamoja.
uishi na nani?
Na wewe of course.
Kwa nani?
Kwako nampenda, nataka nikubali tu like anioe tuishi pamoja. I want him back. I want him.
Huyu amejitolea kukupenda, msamaha ameomba, bado nini tena? Mtoto mzuri huyu ameamua kukulea, kulea watoto wako na kuwa pamoja na wewe kabisa.
Mimi nikikaa na wewe tutakuwa tunafanya vitu zetu vizuri sana.
Mom, mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia kama nilivyochukia babake.
Maze, kuna call fulani nimepata hapa, Mr. Peter alikuwa amenipigia na imebidi tu nimtulize nisikie. Pia John ako hapa, John hakuwa ameenda na mambo imekuwa fresh. Sasa unafeel aje? Pastor ameface Kenya ameface na mambo imeenda venye imeenda.
Manze saizi na feel niko sawa, na feel kama kila kitu saizi imekuwa open. And as I told you in the previous episodes, na deal now one by one. Kesi ya pili ndio hiyo, nimepata gari yangu, ona hata saizi key niko nayo hapa. So ni raha sana kupata mali yangu tena. Na wacha sasa tuone Bwana Peter sasa ndio next nipate mali yangu sasa vizuri. Yes.
Tutafikia hapo tu venye itakuwa. Ni aje Miss ulisema unaitwa?
Charity.
Uko aje?
Niko poa.
Maisha nakupelekaje?
Si mbaya.
Long time mazee, nimekuwa nikikuita ukuji, nimekuita ukuji like how many times? I think mara kama nne nimekuwa nikiita Charity hataki kukuja, si ndio?
Yes.
Na leo umeamua kukuja hapa, tutajua ni kwa nini. Lakini umesema maisha nakupeleka fiti.
Niko sawa.
Ni aje Mr. Peter?
Poa kabisa.
Mambo ya kupelekaje?
Oh, mazuri mbona, kama kawa kama dawa kabisa.
Ulikuwa umenipigia simu hapo, sijui nini ulikuwa unataka kuniambia. Wewe ndio unajua, na naona umetuletea mgeni hapa, sijui reason amekuja hapa ni gani. Wewe mwenyewe ndio maybe unaweza tuelezea shida iko wapi Mr. Peter.
Mazee mimi nimeona kila mahali naenda John ndo huyo amenifuatafuata nini, ni kama anataka Ivy. Unaona sasa? Sasa mimi na ubaya gani nikaona nimletee kichuna, mletee mtoto mzuri, mtoto mrembo, mtoto toto show. Aje tuje tumalize hii mambo ya kunifuatafuata mara Ivy, si nimpe wake na atulie. Nikaona mletee mtoto mzuri mwenyewe, mtoto namuona rangi ya thao. Sasa sijui kama Jori kuna favor mtu ashai kupea kama hii jamani. Uachane na hii mambo kabisa.
So reason umeleta hivi hapa nani, si hivi Charity hapa ni kwa nini?
Nimemletea John. Nimemletea John mimi ache kuhangaika mara sijui anapigwa na baridi nini na nini, azunguka na babake, zunguka na mtoto wa kike, toto toto tosho.
Mimi sikumbuki Bwana Peter nikikwambia nahitaji mtu. Na kama nahitaji mtu, si kwako wewe uniletee. Mimi mwenyewe nina uwezo wa kutafuta. Sio wewe uanze kuniletea watu kama hawa.
Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani mimi kukuletea mtoto wa kike? Badala ya wewe kila wakati unanifuatafuata, unatesa paka watoto. Kina Gavin wameteseka nini na nini, badala kunifuatafuata. Mbona mtoto mzuri mwenyewe, mtoto huyu, mtoto ameumbika huyu. Utulie kwa nyumba ndugu yangu.
Wewe nilikwambia nateseka mimi?
Mbona si inaonyesha kabisa unateseka, kila mtu anaona kabisa yenye unafanya ni mateso, unateseka ndugu yangu kwa familia. Mara wewe sijui uko peke yako, watoto analia. Ona mtoto.
Okay, sasa okay, umeleta mtoto hapa na Charity umeletwa hapa. Last time tulikuwa na wewe, ulikuwa umeaccuse John hapa, ulikuwa umeaccuse alikuforce mkalala naye, ulikuwa umeaccuse John alikupea mimba na akakuforce hadi akakupea pesa ukatoa hiyo mimba. Hujai tupea any evidence whatsoever, hujaileta any evidence. Reason Peter amekuleta hapa ni kwa nini? Wewe mwenyewe ndio unaweza tuambia kwa mdomo yako, tuachane na mdomo wa Peter. Juu imekuwa long time since tukuone.
Nimekuja like ku apologize.
Kwa John sasa.
Yes, kwa John nilikuwa na muaccuse. Yeah.
So mbona ulikuwa unamuaccuse ati so nini na nini ulimuaccuse John?
Hiyo ya mimba na nilikuwa nataka tu like kulala na yeye. Yes.
So ulimuaccuse aje?
Nilimuaccuse alinipea mimba na like alinipea do ya kutoa.
Ilikuwa ukweli ama ni uongo?
Kwa uongo.
Sasa mbona ukaekelea John vitu za uongo, Charity?
Juu nampenda.
Aje sasa?
Nampenda, eh.
Oscar, si umuelewe. Yaani unaona mimi mwenyewe nimemleta Charity. Jambo la kwanza alikuwa kuja kuomba msamaha. Jambo la pili, huyu mtoto ni mzuri. Mimi mwenyewe nimemwonja mimi mwenyewe. Nimemwonja mwenyewe, mtoto hana mambo mengi. Mtoto chuna.
So Oscar, Oscar, kidogo kidogo kidogo, wewe, do I look like a pit where you use your property, you bring used goods to me?
Ako sawa. Wewe umekuletea.
Nimekwambia nahitaji hiyo.
Kuna msamaha gani mzuri unaopita chenye amesema mtoto wenyewe? Kuna msamaha gani mzuri? Ya kwamba hata baada ya kwamba amekuwa accused, unajua kuna mambo fulani fulani ilikuwa inataka kufichika pale. Ndio maana hizo vitu zote. Lakini ameomba msamaha ya kwamba alikuwa anakusingizia, hana mimba, hana lolote, na pia mtoto mwenyewe mzuri anakutaka wewe. Sasa ni nini unataka kuleta complications gani hapa?
Okay, wewe ndio bone of contention kwa hii story. Don't talk to me, don't talk to Peter. Nataka uongee na nani? Na John directly, eh? Hizo vitu unasema unataka kumwambia sijui nilikuwa nataka. Usiongee na John kama third party. Hebu ongea na John directly. Nini ungependa kumwambia? Si umesema kwanza tuanze na hiyo msamaha. Omba John msamaha hapa. Si usikuwe ni kani mimi unaomba msamaha. Unaelewa Charity? Hebu ongea na John sasa hapa.
Okay, so naweza ongea naye chanya.
Ongea na yeye.
Okay, ni mimi nilikuwa najiforce kwake. Nikaenda nikamseduce kwake, nilikuwa nataka nilale na yeye, though alikataa. So nikapata hiyo opportunity. Nikasema alinipea mimba na akanipea do ya kutoa, of which ilikuwa uongo.
So ulisema alikupea mimba na alikupea doa ya kutoa out of jealousy juu alikukataa.
Nilikuwa jealous juu alinikataa, alikuwa na rafiki yangu.
Hivi sasa.
Ivy, yeah.
So in real sense wewe ndio ulikuwa in love na John, si ati
Nilikuwa in love, hakukuwa na anything.
Na mbona ukapenda John?
Yes. Sijui, feelings tu, nilimpenda. Yes.
What do you have to say about that? Okay, tunajua wewe au kumnajisi, tunajua kuna mimba ulimpea. Sasa anakuomba msamaha for those as a man, as a former husband, as a father, what do you have to say to this young woman, Charity hapa?
Kusema kweli niliumia sana. Niliumia sana kwa hizo accusations. Oh, kwamba nimelala na yeye. Na sio hiyo peke yake, nimemtia mimba. Na haikuishia hapo. Nikampa pesa kwenda hospitali kutoa ile mimba. Je, wewe Bwana Oscar, unaona hauoni hapo ni kama niliharibiwa sifa zangu, niliharibiwa jina kama mwanaume. Huyu ni mwanamke anafaa kuwa jela, sio mimi anapaswa kuwa anaomba msamaha. Alikwisha niharibia jina. Sasa niambie society itanionaje mimi? Ndiyo amekuja kuomba msamaha, ni vizuri. Mimi nimekusamehea. Lakini wewe society saizi, the broader society inanionaje kwamba uliniaccuse nilikupatia mimba na wewe ulikuwa rafiki mkubwa wa Ivy. Umeomba msamaha, ni kweli, nimekusamehe. Sina shida na wewe, lakini je, hii society, hiyo jina ambayo umeharibu, unaona huo uzuri utarudi kweli?
Itakuwa ni ngumu sana. So unajua bora uzuri umesamehewa. So umeomba msamaha for falsely accusing John hapa kwa kunajisi. Na John tumesikia pia hapo amesema kwamba alikuwa in love with you. Were you ever aware? Ama ni juu hizo seduction ndio ulijua maybe huyu msichana ananitaka? Juu ulikuwa unasema anakuja kwako kama amevaa nguo fupi fupi in a seductive manner, hata nikaa kuwa anavaa chupi.
Kusema kweli mimi nilikuwa najaribu kuconnect, lakini akili zangu zilikuwa zinanitoa kule kabisa. Manake kwanza mimi ni mtu mwenye maadili. Mimi napenda watu wenye maadili. Na unajua wanasema kwamba birds of the same feather flock together, na pia you attract what you look like. Unaona? Kwa hivyo mimi siku zote sikuwahi mpenda. Nashangaa saa hizi leo anafanya hiyo confession kwamba alinipenda. Ndio nilikuwa naona hizo vitu vyote, lakini sikuona upendo ndani yake. Niliona mtu msherati, niliona mtu ambaye amekosa maadili. Kwa hivyo mimi katu, hata kama alinipenda, mimi sikumpenda kabisa.
Sasa tumesikia hiyo. Na Charity, Msamaha umeombwa na yeah, it's good manze, amekuforgive. Unajua hata kama amesema haezi sahau, but ameforgive, but haja forget. Important point ni amekusamea, unaona? So your heart can be in peace. Nini ingine ulikuwa unataka kuambia John hapa?
Nataka kumwambia nampenda. Sasa hii washaachana na Ivy, alifanya harusi the other day. So like tunaweza kaa tu pamoja na yeye juu sasa hii ana mtu, Ivy ashaenda. Yes.
Basi uongee tu naye sasa.
So nilikuwa nauliza hivyo kama like tunaweza kaa tu pamoja juu sasa Ivy hayuko, uko peke yako. She left you for another man.
Oscar, napenda nimwambie Charity hivi. Sikupendi, sitakupenda leo na wala sitakupenda kesho. Kwa hiyo hiyo upendo usinipende mimi. Penda tu Mungu wako na upende wengine, lakini mimi sitaki upendo yako kabisa. Sijui umenisikia?
Sasa ni nini sina yenye Ivy ako nayo? Au wanawake wengine wako nayo yenye sina?
Na nadhani hapa akili ni kama umekosa. Mimi si kwamba saizi nataka wanawake. Nishatendwa na Ivy na saizi mimi niko focused. Maybe ndakuja kumpata mwanamke ambaye anaye fit standards zangu. Wewe kabisa you don't fit. Kabisa.
Niseme hivi. Pengine huyu bwana hajamjua. Unajua Charity huyu vile namjua ni mtu mwenye vitu zake. Hebu simama kidogo Charity yako. Unamwona? Sijui kama angalia mtoto, angalia mtoto. Sijui kama unamuona. Jaribu kumuomba msamaha basi, muombe msamaha.
Pole, najua nimekukosea, lakini nisamehe tu na tukae pamoja.
Sasa Oscar, huyu anajaribu kufanya nini? Nimeshamwambia, nimemjibu hata dakika haijapita, nimemwambia sitampenda saa hizi, sitampenda kesho na hata milele sitakupenda.
Kwa nini sasa na sai una mtu? Ivy ako na bwana mwingine.
Oscar, Oscar, huyu anajaribu kufanya nini?
I can take care of your kids.
Utatake care of kina Gavin na Eliana.
Yes. So kwa naomba akikubali like tuishi pamoja.
Uishi na nani?
Na wewe of course.
Kwa nani?
Kwako,
Kwa ruhusa ya nani?
ruhusa yako.
So una promote hii kitu inaendelea hapa.
Mimi naweza sema unaona mtoto mwenyewe amekubali paka majukumu. Amekubali paka majukumu. Mbona halafu we mwanamume gani mali kama hiyo nakataa ndugu yangu? Kama chakula kama hiyo huwezi kula, wakula zipi ndugu yangu?
Wewe huna akili kabisa. Na kuona hiyo tamaa yako imekuleta mpaka hapa, unaletea takataka kama huyu. Huyu naanza, huyu nitafanya nini na yeye huyu?
Usiniite takataka.
Simtaki mimi. Sina haja na yeye hata kidogo.
Sikiza msamaha wake basi, sikiza msamaha wake halafu rudisha moyo mahali ulikuwa.
Na unasema mali umeonja, mali ni toto toto show.
Nakwambia mali yenyewe, mali yani imeiva, mali haijatumiwa sana. Yaani hiyo hapo mwenyewe hata unafaa kunishukuru, unafaa kuniita mahali uninunulie kachai. Hiyo ni kama kuna kitu nimekufanyia kwa hii maisha. Unajua tangu tujuane tumekuwa watu wa kupitana huku na huku. Kama kuna kitu yenye unafaa kuniheshimu nayo, nimekufanyia kama ndugu yangu, kama mtu mwenye tulijuana hata ijapokuwa migogoro. Ni hili.
Na okay, sasa reason umekalia hapo John ni nini?
Nampenda, nataka nikubali tu like anioe tuishi pamoja. Ivy is no longer with him.
Na sasa huoni mbona umkalie, mbona ungemwambia kama umekaa
Ni ishara ya
Sasa
na John, why are you entertaining this?
msamaha, ishara ya msamaha.
Mimi, Oscar, I am not entertaining this. Na nimekwambia huyu hata iweje, siwezi nikampenda huyu. Mimi na watu ambao nataka wakuwe na standards fulani, yeye hana. Hana kabisa.
nisha change.
Hana hata hiyo kuchange. Umesikia kwamba ametoka kulala na Peter, ndio Peter, sijui wameongea nini, amlete kwangu tena. Oscar, do I look that cheap really? In as much as saizi mali yangu ilikuwa imepungua kidogo, though imeanza kurudi, do I look that cheap really? Oscar, mimi naomba tafadhali uniondolee huyu mtu hapa.
Charity.
Mimi kwanza naona ni kama ananivunja vunja. Hii weight hapana, siwezani na hii.
What is your intention?
I love him.
Na
Nampenda.
Mbona hizo siku zote zingine tumekuwa tukikuita au kujangi, leo ndo umeamua kukuja?
Nimeshinda, nimekuwa busy, nilikuwa na shughuli mingi.
Okay, sasa ukimkalia hivyo, unajua ni watu ukalia na hivi time wanafanya mambo yao. What point are you trying to prove here?
I want him back. I want him.
You want him back.
I want you like Ivy si ameenda. Ehe, hakuna mwanaume mwingine. Saa nataka nikae na wewe.
Fanya hivi, fanya hivi Oscar, na uniondolee huyu mtu hapa, afanye hivi. Kuna wanaume wengi sana kule nje. Mimi sio mwanaume peke yangu. Na mimi sikumbuki nikimwambia kwamba namuhitaji. Sikumbuki nikisema kwamba nahitaji yeye ndio maisha yasonge vizuri. Kwa hivyo simtaki kabisa mimi.
Wacha kunini, ekelea mkono
Bro.
Wewe
ndugu yangu, weka mkono hapa. Huyu amejitolea kukupenda. Msamaha ameomba, bado nini?
Ebu Peter, Peter, Peter.
Bado nini? Tumalize hii maneno.
Peter, ebu kaa hapa, kaa hapa Peter. Intentions zenyu na huyu mwanamke ni gani?
Hakuna cha intention hapa. Mimi nataka John atulie. Mbona John leo hii na kuonea huruma ndugu yangu? Ama huoni huruma yangu? Huoni huruma yangu hapa?
Peter, Peter.
Mbona hamnielewi? Tena mtoto mzuri huyu ameamua kukulea, kulea watoto wako na kuwa pamoja na wewe kabisa. Zungusha mikono ndugu yangu.
Mbona unajaribu hadi kumkiss?
Anajaribu nini huyu? Unaona? Nilisema mwanamke maadili, huyu hana.
So na wewe umfeel kabisa.
Mimi kabisa kabisa sina kabisa na sina feelings na yeye huyu.
Hata hapo downstairs venye sahii nani amekukalia, venye Charity amekukalia downstairs uko sawa tu, si ati mahamri zimepanda.
Hauna power.
Niko sawa. Na hata kwanza vile alivyonikalia hivi nasikia kama ananivunja vunja miguu.
Tulia tu.
Mwambie apunguze.
Ati unasema hana power.
Mbona kwani hauna power?
Aje.
Eh?
Kwa nini?
Kwani si umekuwa mshirika wa Pastor Joshua? Hauna power, hauna power. Huwezi peleka big machine.
Unasikia Oscar? Huyu mtu amekosa maadili kabisa.
Mtu anajisikiza kweli.
Alafu anasema sina power.
Ni nini?
Wewe unajua wewe ndo wale, hawa ni wale watu wa kuokota takataka kila mahali.
Hii si takataka.
Anachukua hapa, anachukua pale, yeye haangalii maadili. Bora tu ameona sura na sijui nini kingine kimeingiana, anaona anakuwa sawa. Mimi siangalii hivi vyote.
Oscar, ngoja nikwambie hivi. Huyu si takataka na si mtu hamjui. Huyu amekuwa rafiki wa Ivy. Wameishi maisha pamoja. Wamekuwa marafiki, kwa hivyo anajua kile anachohitaji nini John na kenye hahitaji. Sijui kama unaelewa. Ndio maana amekuja a replace hiyo pengo. Kwa sababu sio hii, kama hata mkubali huyu ni kumaanisha huyo bado atanisumbua na Ivy. Na mimi hivyo ndo sitaki, nataka atulie.
Okay.
Sasa wachana na Ivy, ashapata bwana mwingine. Ndio huyu bwanake hapa. So wachana na yeye, mimi nikikaa na wewe tutakuwa tunafanya vitu zetu vizuri sana.
Hivyo vitu nenda kafanya na watu wengine tafadhali. Mimi si huyo mtu wa kufanya hivyo vitu na wewe. Alafu kwa Ivy nishatoka kabisa, wala sina haja na yeye. Kwa hivyo kitu ambacho nakuomba saizi, nataka nikuombe mbele ya Oscar na huyu shetani mwingine ambaye umekuja naye hapa. Nataka nikuombe kwa heshima, kwa heshima, tafadhali niondokee. Sikutaki, sitakuhitaji, sitakupenda.
Nipe main reason basi. Main reason ya kutonipenda ni gani?
Nimeshakwambia kwamba mimi napenda maadili, wewe huna maadili kabisa.
Utaoa maadili ile saa ngapi? Achana mambo na maadili. Mbona huyu, mbona unaishi katika nyakati gani? Adili zima hili, baada ya maadili mengi, adili hii nimekuletea. Utulie na adili moja.
Okay, sasa umesema hutaki mambo yake kabisa.
Sitaki
Sawa, umesikia ulikuja hapa umetaka John na John amesema he's not interested in you, so you should give up. Sasa hakuna kitu utafanya, umesikia? Sawa, rudi ukae hapo. Unaweza kukotea maidi yako hiyo simu hapo. Kuna simu imeanguka hapo. Hiyo ndio simu yako hapo. So ndio umesema haumtaki kabisa.
watu kama hawa si wata. Na Oscar, ningejua, laiti ningejua kwamba huyu alikuwa amekuja na hizo nia, wala kabisa mimi hata sijui kama ningestahimili kuketi hapa.
Sasa Ulikuwa umesema previously huko kitambo, ulikuwa umesema kuna vitu ulikuwa umepea sister ya Charity Joy zimerudishwa. Is there anything related property? Ushaisaidia huyo msichana pia in any way whatsoever?
Kweli kabisa. Huyo msichana kuna kipindi alikuja akaniambia ako down sana. Na aliomba, alikuja in form of, alikuja akasema anahitaji loan ya 150,000 shillings. Na mimi sababu napenda kusaidia na ni mtu mwenye utu. Nikiona mtu analemewa naamua nifanye nini? Nisaidie. Kwa hivyo alikuja akaniomba 150,000, nikampatia, akaanzisha biashara.
Fanya poa mazee.
Yes. Na yaani kikweli napenda kusaidia. Na saizi naona ni kama sijui imekuwaje. Kwa hivyo mimi hiyo pesa alikuja akaniambia within 2 months nitakuwa nimerudisha.
Ilikuwa rudisha?
Ilikuwa arudishe, maanake it was a loan. And again alikuwa anateseka, so tukaandikishana pale, nikamwambia wewe shika zako 150, anzisha biashara, alafu pesa yangu utanirudishia within 2 months.
Unajua pia we John unakosea sababu naweza sasa mika singeuliza hiyo swali ya ungeniambia mambo hiyo 150, so nikaa ni mimi nakulead sasa bro, hata si wewe. Mbona hukuniambia kitambo tumshughulikie?
Umefanya vizuri ukauliza, lakini hayo mambo ambayo ameleta hapa mahanjam, sijui nini, sijui ananipenda, sijui nini, alafu bado ametoka kwa yule shetani fulani Peter kulala naye ndo tena analetwa kwangu. Nimeona hiyo ni kama anajaribu kuchange ile story. Kwa hivyo 150,000 kikweli, na umefanya vizuri kuuliza, nilimpa ya biashara na ilikuwa ni loan na hakurudisha. Kwa hivyo saizi ningependa irudishwe.
Sasa venye mimi nimeuliza ndio unaitaka John?
Naitaka manake ni vizuri, hata nilikuwa niseme hapo mbeleni, lakini ukauliza ukarahisisha mambo. Kwa hivyo Hiyo pesa yangu nahitaji, hajarudisha hata shilingi.
So unataka hiyo loan yako back? Umesikia? Wewe ulikuja hapa kwa mapenzi, sasa hii loan yako, so loan ulipewa ndo inatakikana.
Ni sawa, alinipea pesa. Business sahii iko sawa, salon. Iko sawa.
Sasa anataka urudishe hiyo pesa.
Oscar, hatuja kuja hapa kurudisha pesa.
Hatujakuja kuongelelea pesa.
Tumekuja hapa kumsaidia John. Ndio maana mimi nimeamua nimletee mtu mwenye tayari anampenda na anamjua. Anamjua kimaisha yake vile amekuwa juu, sahii ako chini. Nimemletea mtu sahii unasikia biashara yake ime nini. John badala ya kutaka arudishiwe ile pesa, mbona asikae na mtu mwenye atamsaidia kabisa maisha yake?
Na wewe? Mimi nashangaa kwamba huyu mtu anaongea story na wewe daktari, nakuitia daktari. Nakuitia daktari kweli, manake wewe umekosa akili kabisa. Wewe na akili zako kwanza unaanza kuniletea huyu. Ndio najua kwa umefanya kizuri ukamleta, manake pesa yangu nitapata. Lakini wewe naona dawa yako itakuwa ni daktari.
Jambo la kwanza, umekuwa mtu wa hasira sana. Mara ya mwisho ulirusha mkono. Endo mwambie hivi daktari wako. Endo mwambie hivi huyu daktari wako. Kama kale kafimbo kako kanamsumbua sumbua, ninakuja na yangu na hatawezana. Kwa hivyo mwambie huyo daktari wako, mwambie basi hatoshi kwa Peter. Nitapita naye, ndio maana anaitwa Peter, nitapita naye. Wewe pamoja na huyo daktari wako ndio nyote nitapita nao. Sijui kama unaelewa.
Ni sawa. Sasa umesema mali irudishwe, ati hakuna mambo ya pesa.
Mambo ya mali kurudishwa, umaskini wake ndo unamsumbua.
So
Hakuna. Na wote huyo daktari umwambie akuje na hiyo fimbo na kuja na yangu. Sijui kama unaijua ile yangu.
Hiyo mkongojo yako hiyo.
Mkongojo wangu unaijua au hujui?
Sawa, so biashara iko vizuri lakini pesa ya John urudishi.
Sirudishi pesa yake.
John, ulikuwa umetuma daktari pale akunywe Fanta baridi. Si utampigia tu simu akuje hapa.
Natumai daktari saizi ameshamaliza kukunywa soda yake. Nilishamweka vizuri na natumai amemaliza saizi, na it is high time akuje adeal na mtu kama huyu.
Sawa, acha akuje pesa irudishwe haraka haraka.